Hallelujah. We can have our seats.
Haleluya! Tunaweza pata viti zetu,
And thank you so much for coming in the house of the Lord.
na asanteni sana kwa kuja katika nyumba ya Bwana.
It is a very beautiful opportunity
Ni fursa ya kupendeza sana
to come and fellowship with you today.
kuja na kushiriki pamoja nanyi leo.
I want to really, really appreciate the men in the house,
Nataka kwa hakika nishukuru wazee katika nyumba,
those that allowed their wives to go to Mombasa yesterday.
wale ambao waliruhusu wake zao waweze kwenda Mombasa hapo jana, hata kwa hakika wengine kuanzia siku ya Ijumaa.
Actually, for some since Friday. Yesterday we were loved.
Jinsi hapo jana tulipendwa, tulikemewa.
We were rebuked. Hallelujah.
Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the Lord Jesus. Tukanolewa.
Tukanolewa, tukakuwa sharp.
Tukakuwa sharp. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
For those wives that went there,
Kwa wale wake ambao walienda kule,
I know you men, you are going to have a testimony.
najua nyinyi wanaume mtaenda kuwa na ushuhuda.
Sijui, tulifunzwa kweli kweli.
Tulifunzwa kweli kweli.
Hallelujah. Na najua kila mtu alikuwa na notebook.
Haleluya. Na najua kila mmoja alikuwa na kitabu cha kuandikia.
Kama hakuna mabadiliko, it is not because the women director did not do her job.
Kama hakuna mabadiliko, sio kwa sababu ile kiongozi wa wamama hakufanya kazi yake.
Labda ni kwa sababu tunahitaji Roho Mtakatifu.
Labda huenda tunahitaji Roho Mtakatifu, lakini najua tulibadilishwa
But I know we were changed because we were taught very beautifully.
kwa sababu tulifunzwa kwa njia ya kupendeza kabisa.
And for every mother that went,
Na kwa kila mama ambaye alienda,
I know it was not in vain.
najua ya kwamba haikuwa bure.
Now we are going to raise our children better.
Sasa tunaenda kukuza watoto wetu kwa njia bora.
We are going to serve the Lord better.
Tunaenda kumtumikia Bwana kwa njia iliyo bora.
The message was for each and every one of us.
Ujumbe ulikuwa ni kwa kila mmoja wetu.
I think we need a men's director.
Na nadhani tunahitaji kiongozi au director wa wazee,
Si ndio? Because sasa tukinolewa huku, tunahitaji pia wengine huku wanolewe.
kwa sababu tukinolewa pande hii, tunahitaji pia pande hii nyingine wanolewe.
Tukifika hapa katikati, we are raising holy families.
Tukifika katikati tunakuza familia takatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
But I'm so grateful also to our bishop.
Lakini nashukuru sana pia kwa askofu wetu.
He really organized for us transport.
Kwa hakika alitupangia ile usafiri
Until very late at night we were talking.
hadi usiku kabisa tulikuwa tunazungumza.
Past 11, we've not even made a decision on which bus to take.
Ilikuwa imeshapita saa 5 na tulikuwa tumeamua ile gari ya kuchukua.
Na hangelala mpaka hakikishe gari itapatikana asubuhi.
Na hangelala mpaka alipakisha kwamba gari imepatikana asubuhi.
So thank you so much, our blessed bishop.
Kwa hivyo asante sana askofu wetu Mbarikiwa,
And thank you so much, dear mamas,
na asanteni sana wamama wapendwa kwa kupatikana ili kwamba mfunzwe.
for being available to be taught. Hallelujah.
Haleluya.
So today I would like to be a bit brief because I know time is really gone.
Kwa hivyo leo ningependa kuwa kwa ufupi sana kwa kuwa najua muda umesonga.
Hallelujah.
Haleluya.
And I'm happy our son there is back.
Na nafurahi sana ya kwamba mwana wetu pale amerudi.
And together with the new family here, you've sparked a very big revival in the construction of the church.
Na pia na familia mpya hapa, mumewasha uvuvio mkubwa sana katika ujenzi wa kanisa.
I know later tutaambiwa ni bags ngapi, hata labda tutamaliza huku na huku.
Najua baadaye tutaamua ni mabegi mangapi ya simiti, huenda hata tutamaliza kanisa yote.
Na Mungu ni mwaminifu.
Na Mungu ni mwaminifu,
Because I know even the loan that we are paying every month,
kwa sababu najua hata ile loan ambayo tunailipa kila mwezi yeye anajua.
He is aware. And that's why today I want to teach you about persistence.
Na ndiposa leo nataka kuwafunza kuhusiana na uvumilivu.
Persistence.
Uvumilivu.
Persistence is our word of today.
Ile uvumilivu ndiyo neno letu la siku.
And persistence, the way I understand it, I would say that it is faith that refuses to let go.
Na uvumilivu, jinsi ambavyo naielewa, nitasema ya kwamba ni imani ambayo inakataa kuachilia.
Faith that refuses to let go.
Imani ambayo inakataa kuachilia.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
You know, that kind of faith
Unajua aina hiyo ya imani ambayo inajidhihirisha
that keeps showing up even when logic,
hata
okay, like when reason,
wakati unaweka mawazo yako,
yes, when everything around you
wakati kila kitu ambacho kinakuzunguka
doesn't speak the same language,
hakizungumzi lugha moja, Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the Lord Jesus. When everything is telling you this issue is not possible,
Wakati kila kitu kinakwambia kwamba swala hili haliwezekani, ya kwamba haiwezi fanyika,
that it cannot be done, but you keep trusting,
lakini unaendelea kutumainia ukiwa kwa njia ya kuendelea.
persisting. Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
We are talking about persistence,
Tunayezungumzia kuhusu uvumilivu au njia ya kuendelea,
the quiet faith,
imani iliyo tulivu, nguvu tulivu
the quiet power that separates those that are wishing
ambayo inatenganisha wale ambao wanatamani
and those that actually see God moving.
na wale ambao haswa wanamuona Mungu akitenda kazi.
There are times we can sit down and daydream.
Kuna wakati mwingine tunaweza keti chini na tuweze kuota mchana,
We are wishing this can happen. We are wishing it can happen.
tunatamani jambo hili lifanyike,
Or we can get better jobs.
ama tupate kazi zilizo bora,
Or we can build a house.
au tunaweza jenga nyumba.
We are wishing that maybe we can have big businesses.
Tunatamani ya kwamba tupate mabiashara kubwa kubwa.
So the difference between that wishing
Kwa hivyo tofauti ya kutarajia hayo
and actually seeing the move of God
na haswa kuona mtembeo wa Mungu,
is what we call persistence.
hiyo ndio ambayo tunaita uvumilivu au njia ya kuendelea.
Hallelujah. So when I looked at the dictionary,
Haleluya. Kwa hivyo ninapotazama kamusi,
I wanted to understand more about persistence.
nilitaka kufahamu kabisa kuhusiana na uvumilivu
And according to the dictionary,
na kuzingatia kamusi.
persistence is continuing firmly.
Uvumilivu ni kuendelea katika njia thabiti.
Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes unasikia umechoka.
Wakati mwingine unasikia umechoka,
Sometimes you are discouraged.
wakati mwingine unavunjika moyo,
Maybe you are in pain.
huenda uko katika uchungu, Umevunjika moyo,
You've been disappointed. But you continue to persist.
lakini unaendelea katika njia ya uvumilivu.
So that continuing firmly
Kwa hivyo hiyo kuendelea katika njia ya udhibiti basi ndiyo uvumilivu.
is persistence. I also saw that it means refusing to quit.
Pia niliona kwamba inamaanisha
Refusing to give up.
ile hali ya kukataa kukubali,
Praise the Lord Jesus.
kukata tamaa, hali ya kukata tamaa, kukataa kukata tamaa au kushindwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Dictionary, labda tunahitaji kamusi sasa. Hallelujah.
Haleluya.
That is the dictionary meaning of the word persistence.
Hiyo ndio maelezo ya saburi katika kamusi.
And I tell you, this is a very important attribute of a Christian.
Na ninawaambia kwamba hii ni kiungo au tabia muhimu sana kwa Mkristo.
But what about spiritual persistence? What is it?
Lakini je, kuhusiana na saburi ya kiroho, je, hiyo ni gani?
When we talk about spiritual persistence,
Tunapozungumzia saburi ya kiroho,
now we are talking about faith in motion.
sasa tunazungumzia imani inayofanya kazi.
Imani inayofanya kazi.
Imani inayofanya kazi
That can actually be seen, can be felt.
ambayo inaweza kuonekana, inaweza kuhisiwa.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
When we look, maybe if we go back to science,
Tunaporudi katika sayansi, tunazungumzia kuhusu anga au hewa.
we talk about air. Air. Hewa.
Tunazungumzia hewa.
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 So the hewa, you may not even feel it's there.
Hiyo hewa huenda hata usihisi iko,
But you know you can't survive without it.
lakini tunajua kwamba huwezi kuwa hai pasipo hiyo hewa.
But when it starts moving,
Lakini inapoanza kutembea
it becomes what? When you were nafunza, was it chem or it was physics or it was what? Eh?
inafanyika kuwa upepo.
Inafanyika kuwa upepo. Moving air is wind, si ndio? That's what hivyo tunasema.
Hewa ambayo inatembea ni upepo.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
And wind, you can know kuna wind.
Na upepo unaweza jua wakati upo.
Hata ukiangalia miti hapo nje, you can see the trees swaying
Hata ukiangalia miti hapa nje, unaweza ona ile miti ikiyumba yumba
beautifully because there is air, but that air has become wind
kwa njia ya kupendeza, kwa kuwa kuna hewa, lakini hiyo hewa inatembea, kwa hivyo inakuwa ni upepo, kwa sababu ni hewa ambayo iko katika muondoko.
because it is in motion. Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So we are talking about a type of faith
Kwa hivyo tunazungumzia aina ya imani
that says God can actually do it.
ambayo inasema ya kwamba kwa hakika Mungu anaweza fanya.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
But now, because we are having that persistence,
Lakini sasa kwa kuwa tunayo hiyo saburi,
we are saying that because we know that God can do it,
tunasema ya kwamba kwa kuwa tunajua ya kwamba Mungu anaweza kuifanya
even if he has not yet done it already,
hata kama hajaifanya tayari,
you are sure that he will do it.
uko na uhakika ya kwamba ataifanya.
And because you're sure he is going to do it,
Na kwa sababu kuna uhakika ya kwamba ataifanya, basi unasimama kidete hadi Mungu anapoifanya.
you stay on until God does it. Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So that is persistence, and I would want us to see what the Bible talks about persistence.
Kwa hiyo hiyo ndio saburi, na ningelipenda tuone katika Biblia kile ambacho Biblia inazungumzia kuhusiana na saburi.
Ni saburi. We can use a simpler one for all of. Manake mimi ukiniambia saburi, I don't even know what it is.
Uvumilivu.
Yeah, let's call it uvumilivu for the sake of all of us.
Amen.
Maybe wengine wanajua saburi, but hata mimi mwenyewe sijui. Hallelujah.
Haleluya.
So uvumilivu.
Uvumilivu.
You are there.
Uko pale, mambo hayaendi vyema,
Things are not working, but you're still there because you know God is there with you.
lakini bado ungali pale kwa kuwa unajua Mungu angali pamoja nawe.
That is persistence.
Basi hiyo ndio uvumilivu.
So let us look at the book of Galatians, starting with the book of Galatians 6:9.
Kwa hivyo wacha tuangalie kitabu cha Wagalatia 6:9.
Galatians 6:9.
Kitabu cha Wagalatia 6 mlango wa 9.
We want to see what is the Bible teaching us about persistence,
Wagalatia 6 mstari wake wa 9. Tunataka tuone kile ambacho Biblia inazungumzia kuhusiana na uvumilivu,
so that regardless of what we go through,
ili kwamba licha ya yale ambayo tunapitia tunaweza kushikilia,
we can still hold on. We can still hold on
bado tunaweza kushikilia
because we know that God is still alive.
kwa sababu tunajua kwamba Mungu angali hai.
Galatians 6:9.
Kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 9, neno la Bwana linasema, hivyo tusichoke katika kutenda mema, kwa kuwa tutavuna kwa wakati wake tusipokata tamaa.
You can read for us. Tusipokata tamaa.
Tusipokata tamaa.
Tusichoke kutenda wema.
Tusichoke kutenda wema.
And many times
Na mara mingi
maybe we are servants
huenda sisi ni watumishi
and we have been doing good things, maybe in decoration,
na tumekuwa tukifanya mambo mazuri, huenda upambaji wa kanisa, huenda ikawa ni katika kikundi cha mitambo au kuabudu, au
could be in technical team or worship, or in women leadership, men leadership, youth leadership.
katika uongozi wa wazee wa mama na vijana.
But there are times when we see we have been here for too long
Lakini kuna wakati mwingine tunahisi ya kwamba tumekuwa hapo kwa muda mrefu
and you feel like there's even no reward.
na unahisi ya kwamba hakuna tunuku yoyote.
So unapata pole pole tu, lukewarmness inaanza kuingia.
Kwa hivyo unaona pole pole ile uvuguvugu unaanza kuingia.
Sometimes you come, other times you don't come.
Wakati mwingine unakuja, wakati mwingine unakosa kuja.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
But here we are being encouraged in the book of Galatians 6:9
Lakini hapa tunahimizwa katika kitabu cha Wagalatia 6:9
that we should not be weary in doing good.
ya kwamba tusichoke katika kutenda mema
In whatever you're doing, whether it is in prayer.
kwa chochote ambacho unafanya, ikiwa ni katika maombi.
Sometimes you've prayed for too long about an issue.
Wakati mwingine umeomba kwa muda mrefu sana kuhusiana na swala, sijui hilo swala ni gani.
I don't know what it is. Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
I have a friend of mine.
Ninaye rafiki wangu,
We have been praying with her for her to have a family
tumekuwa tukiomba pamoja naye ili kwamba aweze kupata familia kuanzia mwaka wa 2013.
since 2013. How many years
Je, hiyo ni miaka mingapi ambayo imepita?
down the line? 2026.
Mwaka wa 2026,
13 years.
miaka 13,
She doesn't have a family yet.
bado hana familia.
Until one day she told me, I'm done with praying.
Hadi siku moja akaniambia kwamba nimechoka na kuomba.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So life itself
Kwa hivyo maisha yenyewe
can actually push you to a place
yanaweza kusukuma mahali
when you just say, no, I can't continue.
wakati unasema tu hapana, siwezi kuendelea, wakati unaachilia.
When you let go. But here we are being told, as long as you have that persistence,
Lakini hapa tunaambiwa ili mradi tu uko na kule kuendelea au ule uvumilivu, wakati mmoja chochote ambacho unaombea Kwa hakika kitakuja kutimia.
at one time, whatever you are praying for will surely come To pass. Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
I want us to have just about two verses about what persistence is and what it means to us.
Nataka tusome tu vifungu viwili ambavyo zinazungumzia kuhusiana na subira na kile ambacho subira inamaanisha.
The other one is in the book of
Uvumilivu, samahani.
Hebrews 10:36 to 37.
Waibrania
36 to 37.
10:36 na 37.
I just want us to read in Swahili so that we can save our time.
Tutasoma katika lugha ya Kiswahili ili kwamba tuweze kuokoa wakati. Kitabu cha Waibrania mlango wa 10
10:36 to 37.
mstari wake wa 36 hadi 37. Neno la Bwana linasema, inawapasa kuvumilia ili mkiisha kufanya mapenzi ya Mungu mpate kile alichoahidi, kwa kuwa bado kitambo kidogo tu, yeye ajaye atakuja wala hatakawia.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Kitambo kidogo atakuja na hata kawia.
Kitambo kidogo atakuja na hatakawia.
And many times when we are just about to give up,
Na mara mingi wakati tunakaribia tu kukata tamaa,
it could also be when God is about to answer.
huenda basi ni wakati ambapo Mungu amekaribia kujibu,
Because we don't know what kitambo kidogo means.
kwa sababu hatujui ile kitambo kidogo inamaanisha nini.
So with this friend of mine, I told her, okay, you stop praying.
Kwa hivyo kwa rafiki huyu yangu nimwambia, basi wewe koma kuomba na nitaendelea kukuombea,
I will continue praying for you. Because I know God is faithful.
kwa kuwa mimi najua Mungu ni mwaminifu.
I don't know how long it will take.
Sijui itachukua muda gani,
But I've seen, even I have a friend of mine who got married at 50 years.
lakini nimeona hata ninaye rafiki yangu ambaye aliolewa akiwa na miaka 50.
So it will still come to happen. I don't know when.
Kwa hivyo bado itatimia, sijui ni lini,
But I have that faith for her, so I'm persisting on her behalf.
lakini ninayo hiyo imani kwa ajili yake. Kwa hivyo nina uvumilivu kwa ajili yake.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And the Lord God was very faithful.
Na Bwana Mungu Mwenyezi alikuwa mwaminifu kabisa,
Because he has given us many characters.
kwa sababu ametupatia tabia au vipengee vingi.
Watu kadhaa in the Bible, both in the New Testament and in the Old Testament,
Watu, ametupatia watu kadhaa katika Biblia, katika Agano Jipya na pia katika Agano la Kale,
that teach us a lot about persistence.
ambao wanatufunza kuhusiana na uvumilivu.
I think we all know the story of Noah.
Najua sote tunajua ile hadithi ya Noa.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
I was looking at Noah.
Nilikuwa namtazama Nuhu.
How long did he take to build the ark?
Je, alichukua muda gani kuweza kujenga ile safina?
And they say that it is between 50 and 100 years.
Na wanasema ni kwamba yapata miaka 50 hadi miaka 100.
100 years building an ark in the desert.
Miaka 100 akijenga safina kule katika jangwa.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And here we have prayed with my friend for, I think she stopped praying, I think in 2022. So maybe like 10 years.
Na hapa tumeomba na rafiki yangu yapata kwa miaka 10 na ameweza kukata tamaa, na kwa hakika ameokoka.
And she has given up. And she's truly born again. And I know even us here,
Na hata najua hata sisi hapa
there are issues we've prayed about until we gave up.
kuna masuala ambayo tumeombea hadi tukakata tamaa.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Here we are being told about the story of Noah
Hapa tunaambiwa kuhusiana ile hadithi ya Nuhu katika kitabu cha Mwanzo,
in the book of Genesis, chapter 6 to chapter 9.
Mwanzo mlango wa 6 mstari wake wa 9.
We won't read now,
Hatutaisoma hivi sasa,
but it is a story we all know.
lakini hadithi ambayo sisi wote twaijua.
But for sure, you can imagine even how much people must have been laughing at Noah.
Lakini unaweza wazia jinsi watu walikuwa wanamchekelea Nuhu
Building an ark in the desert.
akijenga safina katika jangwa.
And even for him, the only thing that he had so that he persisted in the construction
Na hata kwake jambo la pekee ambalo alikuwa nalo ili kwamba awe na uvumilivu katika ule ujenzi
is because he had faith in God.
ni kwa sababu alikuwa na imani kwa Mungu.
It is the only thing.
Hicho ndicho jambo la pekee.
He knew that if God says there is going to be a flood,
Alijua ya kwamba ikiwa Mungu amesema ya kwamba kutakuwa na gharika, Basi bila shaka lazima kutakuwa na gharika.
there Will be a flood. If God tells you to build an ark,
Ikiwa Mungu anakuambia ujenge safina,
even if where you are building doesn't make sense,
hata kama mahali ambapo unajenga ile safina basi haina maana au haina umuhimu,
he still believe because this is God.
bado aliamini kwa kuwa huyu ni Mungu.
It would have been easier kama angekuwa anajenga hapa huku karibu, kunaitwaje? Huku karibu na bahari somewhere.
Ingelikuwa rahisi ikiwa alikuwa anajenga kando kando karibu na ufuo wa bahari,
But God did not want it to be that way,
lakini Mungu hakutaka ifanyike kwa njia hiyo,
because he was also preparing that message for us.
kwa sababu pia alikuwa anaandaa ujumbe huo kwa ajili yetu,
That regardless of what kind of a desert we are in,
ya kwamba pasipo kuzingatia aina ya jangwa ambayo tuko ndani yake,
if we obey God persistently,
ikiwa tutamtii Mungu katika uvumilivu, hata kama hatuoni matokeo,
even if we don't see the results, we can actually trust him
tunaweza kumtumainia kwa sababu ataifanya.
because he will do it. So I want to actually give you some verses to read, to also read at home.
Nataka niwapatie baadhi ya maandiko ambayo ningependa muyasome.
And the other one is the other Bible character is the book in the book of Ruth.
Na mtu mwingine katika Biblia ni katika kitabu cha Ruth.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
I think we all know the story of Ruth as well.
Natumai sote tunaijua ile hadithi ya Ruthu.
She was a Moabite.
Alikuwa ni Mmoabu,
And Moabites were children of Lot.
na Wamoabu walikuwa ni wana wa Lutu,
And we know how those children came into being.
na tunajua jinsi hao watoto waliweza kuzaliwa.
It was a story of incest.
Ilikuwa ni ile hadithi ya baba kulala na wanawe.
So we have the story of Ruth in the book of Ruth,
Ile hadithi ya Ruth tunaipata katika kitabu cha Ruth mlango wa kwanza mstari wa 8 hadi 18.
chapter 1, verse 8 to 18. Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
We are still talking about persistence.
Bado tungali tunazungumzia kuhusiana na uvumilivu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because when you look at the story of Ruth,
Kwa sababu unapotazama ile hadithi ya Ruth,
first of all, the husband passed on.
kwanza kabisa yule mumewe aliweza kufariki,
And the fact that the mother-in-law was a widow.
na kuzingatia kwamba mama mkwe wake alikuwa
Maviama.
mavia wake alikuwa mjane.
Hallelujah.
Haleluya.
So I can imagine also she was poor.
Kwa hivyo naweza wazia kwamba pia alikuwa maskini.
Otherwise, she wouldn't have had a reason to want to go back home.
Basi kama sivyo hangelikuwa na sababu yake yeye kutaka kurudi nyumbani.
Hallelujah.
Haleluya.
But they were there with the sister, was she Orpah?
Walikuwa pale na ile dadake Orpa,
And the mother for sure insisted and even gave them reasons why they need to go back to their country.
na mama aliweza kuhakikisha na hata akawapatia sababu kwa nini na wapaswa warudi katika nchi yao,
Because she did not even have a certain future.
kwa kuwa hakukuwa hata na maisha bora ya uso ya hapo mbeleni.
She didn't even know what her life would be when she goes back home.
Hakuwa anajua maisha yake yatakuwa kwa njia gani atakaporudi nyumbani.
She did not have hope.
Hakukuwa na tumaini.
But here is Ruth.
Lakini hapa Ruthi
She said that regardless,
akasema ya kwamba hata hivyo
her persistence is actually amazing. If you read her story, it makes you feel like you need to be a Christian better.
uvumilivu wake haswa unapendeza sana. Unaposoma hadithi yake inakusababisha utake kusema ya kwamba unataka kuwa Mkristo bora.
She persisted.
Aliweza kuwa mvumilivu
Even if she was encouraged by the mother-in-law to go,
hata wakati aliweza kuhimizwa na mama yake ya kwamba aweze kurudi,
she persisted.
aliweza kuvumilia.
And we all know that she eventually got into the lineage of Jesus.
Na sote twajua ya kwamba hatimaye aliweza kupatikana katika kile kizazi cha Yesu.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
But there are two verses I would want us to read.
Lakini kunayo maandiko mawili ambayo ningelipenda tuyasome.
One is the book of Luke 18.
Ya kwanza ni kitabu cha Luka 18.
Luke 18, 1 to 8.
Kitabu cha Luka 18, 1 hadi 8.
I want to see what are we being taught about persistence.
Nataka nione kile ambacho tunafunza kuhusiana na uvumilivu.
We lose our faith so much.
Tunapoteza imani yetu sana, tunakata tamaa haraka,
We give up so much. Yet, we know that the Lord God Almighty has put these characters so that they can guide us,
Ilhali tunajua kwamba Bwana Mungu mkuu mwenyezi ameweka watu hao ili kwamba waweze kutusaidia, ili watutie moyo
that they can encourage us, that as long as we know why we are persisting,
ya kwamba ile mradi tu tunajua kwa nini tuko na uvumilivu,
then the Lord God Almighty will come through for us.
basi Bwana Mungu mkuu mwenyezi atatuonekania.
You can read for us.
Kitabu cha Luka mlango wa 18 mstari wake wa kwanza hadi 8, neno la Bwana linasema, kisha Yesu akawapa wanafunzi wake mfano ili kuwaonyesha kuwa yapasa kuomba pasipo kukata tamaa. Akawaambia, katika mji mmoja alikuweko hakimu ambaye hakumwogopa Mungu wala hakumjali mtu. Katika mji huo alikuweko mjane mmoja ambaye alikuwa akija kwake mara kwa mara akimuomba, tafadhali nipatie haki kati yangu na adui yangu. Kwa muda mrefu yule hakimu alikataa, lakini hatimaye akasema moyoni mwake, ijapokuwa simwogopi Mungu wala simjali mwanadamu, lakini kwa kuwa huyu mjane ananisumbua sumbua, nitahakikisha amepata haki yake ili asiendelee kunichosha kwa kunijia mara kwa mara kwa mara. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo huyu hakimu dhalimu. Je, Mungu hatawatendea haki wateule wake wanaomlilia usiku na mchana? Je, atakawia kuwasaidia? Ninawaambia, atawapatia haki upesi. Lakini atawapatia haki upesi. Lakini je, mwana wa Adamu atakapokuja ataikuta imani duniani?
When Jesus comes, will he find faith on earth?
Wakati Yesu atakaporudi, je, atapata imani duniani?
But the story is very beautiful.
Lakini hiyo hadithi yapendeza.
If this woman had just gone once
Ikiwa huyu mwanamke ingelikuwa huyu mwanamke alienda mara moja tu au mara mbili,
or twice, the story would be different.
hiyo hadithi ingelikuwa tofauti.
But she went persistently
Lakini alienda katika njia ya uvumilivu na kuendelea
until she was even wearing out the judge.
hadi hata alikuwa anamchosha yule hakimu.
In fact, that is what she did.
Hata hivyo, hicho ndicho alichokifanya.
Because the verdict that the judge gave
Kwa hivyo, kwa sababu ule uamuzi ambao hakimu alifanya
was only because he was tired of seeing her every now and then.
ilikuwa ni kwa sababu alikuwa amechoka kumwona kila mara.
So I don't know what it is that you have been praying about.
Kwa hivyo sijui ni nini ambacho umekuwa ukiombea.
Actually, if you also look at the story of Jesus,
Hata hivyo, ikiwa utaitazama pia hadithi ya Yesu,
it's not just once that he prayed.
sio mara moja tu ambaye aliomba, aliomba mara mingi.
He prayed many times. In fact, there are times he would even withdraw from the disciples
Hata hivyo, wakati mwingine alikuwa anajiondoa kutoka kwa wanafunzi wake ili kwamba aweze kuomba.
to pray. But many times we know we have issues
Lakini mara mingi unajua tunayo maswala
in our lives that we have been praying about.
katika maisha yetu ambayo tumekuwa tukiyaombea,
Lakini nafika mahali naona God is not answering.
lakini inafika mahali naona ya kwamba Mungu hajibu.
I have prayed about this issue for years.
Nimeombea swala hili kwa miaka,
I have prayed about my husband for years.
nimemwombea mume wangu kwa muda, nimewaombea watoto wangu kwa miaka,
I have prayed for my children for years. I have prayed for this condition I have for years.
nimeombea swala hili au hali hii ambayo niko nayo kwa miaka, hakuna kilichobadilika.
Nothing has changed. Then you give up.
Alafu nakata tamaa.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The Lord God is encouraging us
Bwana Yesu, Bwana Mungu anatuhimiza
that let us persist.
ya kwamba wacha tuwe na uvumilivu,
Because as we continue to persist,
kwa sababu tunapoendelea kuwa na uvumilivu,
He will be seen in our persistence.
ataonekana katika uvumilivu wetu, atajibu.
He will answer. Hallelujah.
Haleluya.
Then let's also look at the book of Mark 10:46.
Wacha tutazame pia kitabu cha Marko 10:46.
Mark 10:46
Kitabu cha Marko 10 mstari wake wa 46
to 52, you can read for us.
hadi 52, neno la Bwana linasema, kisha wakafika Yeriko. Yesu alikuwa akiondoka mjini na wanafunzi wake pamoja na umati mkubwa wa watu. Kipofu mmoja jina lake Bartimayo, mwana wa Timayo, alikuwa ameketi kando ya njia akiomba msaada. Aliposikia kuwa ni Yesu wa Nazareti aliyekuwa anapita, Akaanza kupaza sauti akisema, "Yesu, mwana wa Daudi, nihurumie." Watu wengi wakamkemea, wakamwambia akae kimya, lakini yeye akazidi kupaza sauti akisema, "Mwana wa Daudi, nihurumie." Yesu akasimama na kusema, "Mwiteni." Hivyo wakamwita yule mtu kipofu, wakamwambia, "Jipe moyo, inuka, anakuita." Akiwa analivua lile joho lake, alisimama na kumwendea Yesu. Yesu akamuuliza, "Unataka nikufanyie nini?" Yule kipofu akajibu, "Mwalimu, nataka kuona." Yesu akamwambia, "Nenda zako, imani yako imekuponya." Mara akapata kuona, akamfuata Yesu njiani.
Hallelujah. This is the blind Bartimaeus
Haleluya. Huyu ni kipofu Bartimayo
that people told to keep quiet.
ambao watu walimwambia anyamaze,
But the more he was told to keep quiet,
lakini jinsi alivyokuwa anaambiwa anyamaze, alizidi kupaza sauti.
alifanya nini? Alizidi, alinyamaza.
Hapana.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Because actually even when we are praying about our own issues,
Kwa sababu hata hivyo tunapoombea masuala yetu,
there could be our very own thoughts
huenda kukaa na mawazo yetu sisi wenyewe
that are telling us, no, hii kitu haiwezi.
ambayo inatuambia hapana, hii kitu haiwezi.
Hallelujah.
Haleluya.
It can't happen.
Haiwezi fanyika.
Because if God wanted to heal me, he would have healed me.
Kwa sababu ikiwa Mungu angetaka kuniponya basi angelikuwa amekwisha niponya.
If God wanted to change something, he would have changed it in my life.
Ikiwa Bwana angelikuwa anataka kubadilisha kitu maishani mwangu, angekuwa amekwisha kibadilisha.
There are those thoughts that tell you,
Kuna hayo mawazo ambayo yanakwambia,
I have been praying about this issue for years.
nimekuwa nikiombea swala hili kwa miaka, sitafanya hivyo tena.
I won't do it anymore. These are little foxes.
Hawa ni mbweha wadogo, mbweha wadogo ambao wanaiba.
Little, little foxes that are stealing. Hallelujah.
Haleluya.
That are stealing our crops. That's what the book of Ecclesiastes, no, I think it's Songs of Songs says.
Mbweha wadogo ambao wanaiba mazao yetu, kitabu cha Wimbo ulio bora, wimbo ulio bora.
Songs of Solomon. Hallelujah. So we are being told, even if maybe reason, our own reasoning,
Haleluya. Kwa hivyo tunaambiwa hata yale mawazo au ile mawazo yetu sisi wenyewe,
maybe it's other people discouraging us.
huenda ni watu wengine ambao wanatufisha moyo,
But we need to raise our voice above all those.
lakini tunapaswa tuinue sauti yetu juu ya hivyo vikwazo vyote.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Because sometimes I always imagine
Kwa sababu wakati mwingine mimi huwazia
that it is not like Jesus had not even heard the first time.
ya kwamba si kwamba Yesu hakusikia mara ya kwanza, lazima alisikia, kwa sababu ikiwa alikuwa anapita
He must have heard. Because if he was passing and the blind Bartimaeus was sitting here,
na kipofu Bartimayo alikuwa ameketi hapa,
so it means that he must have heard him shouting.
basi inamaanisha kwamba lazima alimsikia akipaza sauti.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
But he didn't even say anything.
Lakini hakusema chochote,
Because he wanted to teach us today here in Malindi
kwa sababu alitaka atufunze leo hapa Malindi
that if we persist,
ya kwamba ikiwa tutakuwa na uvumilivu,
then he will surely hear us.
basi kwa hakika atatusikia.
And we know that for sure God is still writing these stories.
Na tunajua kwa hakika ya kwamba Mungu angali anaandika hizi hadithi,
Because there are very many other characters like Hannah, like David.
kwa sababu bado kungali na watu wengine kama Hana na Daudi.
Hallelujah.
Haleluya.
And even the Canaanite woman.
Na hata yule mwanamke Mkanaani.
There are many stories.
Kunazo hadithi nyingi,
But God is still writing these stories in our midst now.
lakini bado Bwana angali anaandika hadithi hizi katikati au miongoni mwetu hivi sasa.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
He has not stopped writing those stories.
Hajakoma kuziandika hizo hadithi.
Yesterday when we were being taught at Mombasa Main,
Hapo jana tulipokuwa tunafunzwa katika madhabahu makuu ya Mombasa, yule kiongozi wa mama alisema ya kwamba inapendeza
the women director said that it is beautiful when God causes you to use your own testimonies
wakati Mungu anakusababisha utumie shuhuda Zako mwenyewe
to encourage the flock.
kuweza kuhimiza kondoo.
So these stories of persistence are still happening in our midst now.
Kwa hivyo hadithi hizi za uvumilivu bado zingali zinaendelea katikati yetu hivi sasa.
It really doesn't matter your situation right now.
Kwa hakika haijalishi hali yako hivi sasa,
It doesn't really matter whether your family doesn't have peace.
haijalishi ikiwa familia yako haina amani,
It doesn't matter whether you've been looking for a child forever.
haijalishi ya kwamba umekuwa ukitafuta mtoto milele,
That your business is not picking up.
ya kwamba biashara yako haiendelei vyema,
That you're stagnant at your place of work.
ya kwamba umesimama mahali pamoja mahali pako pa kazi.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
It doesn't matter what negative issues you have in your life.
Haijalishi masuala yasiyo mazuri ambayo uko nayo katika maisha yako.
Maybe your family has rejected you for so long.
Huenda familia yako imekukataa kwa muda mrefu,
Or you are on drugs.
ama uko katika madawa za kulevya, au uko na pressure au magonjwa ya mioyo au hali yoyote ile.
Maybe uko na pressure or heart diseases or whatever condition. Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
What we have been encouraged today
Kile ambacho tunahimizwa siku ya leo
is that for sure the Lord God Almighty will come through for us only if we persist.
ni kwamba kwa hakika Bwana Mungu Mwenyezi atatuonekania ikiwa tu tutakuwa wenye uvumilivu.
All we need to do,
Yote ambayo tunapaswa kufanya,
even if we are persisting in prayer,
hata kama tuko wa uvumilivu katika maombi,
is also to persist in our righteousness.
ni pia kuwa wavumilivu au wa kudumu katika uhaki wetu, kwa sababu hata Biblia inatuambia
Because even the Bible tells us, the prayers of a righteous man
maombi ya mtu mwenye haki ya huzaa mengi au hupata mengi.
achieveth much. Hallelujah.
Haleluya.
I had a friend. I have a friend actually.
Ninaye rafiki, bado angali ni rafiki.
He's still a friend. So there was a time she, I think last month or so, she was reminding me about a story she had shared with me some years back.
Yapata mwezi uliopita alikuwa ananikumbusha kuhusiana na hadithi ambayo alikuwa ameshiriki nami miaka kadhaa iliyopita,
Because she had a daughter,
kwa sababu alikuwa na binti,
and sometimes when our girls are some certain age,
na wakati mwingine wakati mabinti zetu wamefikia umri fulani,
of course even the boys,
hata pia vijana wa kiume,
they are thinking about settling down. Even if they're still young, they're still thinking about settling down.
hata kama ni wadogo, wanafikiria na wanawazia kuoa au kuolewa.
But unfortunately now, this her daughter
Lakini kwa bahati mbaya huyu binti wake
got into a relationship with a Muslim man.
akaingia katika uhusiano na mwanaume Muislamu.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Kama wewe uko kwa toba saa hii,
Kama wewe uko kwa toba saa hii,
msichana wako ndiye anakuletea Muislamu,
msichana wako anakuletea Muislamu, je, utafanya nini?
utafanya nini? Utampokea
Utampokea
ama utachapa huyo msichana kweli kweli?
au utachapa huyo msichana kweli kweli?
Overseer Griffin, Puri sasa ndio huyo amefika hiyo age,
Mwangalie Griffin. Biuria amefika hiyo hiyo miaka, amekuletea Muislamu nyumbani.
amekuletea Muislamu nyumbani. What will you do?
Je, utafanya nini?
Hallelujah.
Haleluya.
I know us being in toba,
Najua sisi tukiwa katika toba, kiboko inaweza kuwaka.
kiboko inaweza kuwaka. It may speak. I don't know whether it will be counteractive or whether it would work.
Sijui kama itafanya kazi.
Hallelujah. But what this friend of mine did,
Haleluya. Lakini kile ambacho huyu rafiki yangu alifanya,
because she tried to talk the girl out of it.
kwa sababu alijaribu kumshawishi yule msichana aweze kutoka kwa hiyo uhusiano.
And you know that they are in Germany. You can't beat your child anyway, either way.
Na unajua kwa kule Ujerumani huwezi chapa mtoto wako.
Hallelujah.
Haleluya.
So she tried to talk her out of that relationship and she was adamant.
Kwa hivyo akajaribu kumzungumzia ili kwamba achane na huo ushirika, lakini alikataa.
So what did she do?
Kwa hivyo alifanya nini?
She went down on her knees
Alienda katika magoti yake na akaomba, akamwaga machozi yake, alilia masiku.
and she prayed. She shed her tears. She cried for days. So one day,
Kwa hivyo siku moja
the girl came and told her,
yule msichana akaja akamwambia,
"Mom, this man wants to introduce me to his family."
mama, mtu huyu anataka anitangulize kwa familia yake.
And she said, "Okay, God, you will not answer surely."
Akasema, Mungu bado hujanijibu kwa hakika.
And even the girl is telling her, "Now you're the one to take me to the train station."
Na yule msichana anaambia yule mamake kwamba wewe ndio unapaswa kunipeleka katika lile mahali pa kuabiria gari la moshi.
Of course, if it was me, ningemwambia, "Jisort, just sort yourself."
Ingelikuwa mimi basi ningemwambia wewe jipange tu.
But she truly Encouraged me and taught me.
Lakini aliweza kunihimiza na akanifunza.
She talked to my heart.
Alizungumza na moyo wangu.
Because she said, God, because I've been praying for some weeks,
Kwa sababu alisema, ni sawa kwa kuwa nimekuwa nikiomba kwa majuma kadhaa.
and this is where now you've reached. I have to take my own daughter to visit, to be introduced to a Muslim family.
Na hapa ndipo tumefika sasa, nafaa nimpeleke binti yangu tuweze kutangulizwa kwa familia ya Kiislamu.
So you've actually now lost my daughter forever.
Kwa hivyo hata hivyo hivi sasa umeweza kumpoteza mtoto wangu milele.
Okay.
Sawa.
So she drove her to the train station.
Kwa hivyo akaweza kumwendesha hadi ile mahali pa kwa kituo cha kuabiria gari la moshi.
She left her at the train station and she was driving back.
Akamwacha katika kile kituo na alikuwa anaendesha gari akirudi.
But when she was driving back, she went back crying.
Lakini alipokuwa anaendesha lile gari akirudi kwa nyumba alikuwa analia.
And she said, God, I can't believe you did not answer that prayer.
Na akasema, Mungu, siwezi kuamini haukujibu hilo ombi.
How can your own daughter get married to a Muslim?
Je, binti yako mwenyewe anawezaje kuolewa na mwanaume Muislamu?
She went back home crying very, very bitterly.
Alirudi nyumbani akilia akiwa na uchungu mwingi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So reaching home, the girl calls.
Kwa hivyo alipofika nyumbani, yule binti anapiga simu, mama, njoo unichukue.
Oh, Mom, come and pick me. She said, oh, you are not going again?
Akasema, tena hauendi?
Oh, no, what God did was really a miracle.
Kile ambacho Mungu alifanya kwa hakika ni muujiza.
It was a beautiful miracle. I think we are looking for miracles. I don't know where, maybe for a cripple to walk, for a blind to see, but there are miracles that are happening in our midst.
Ulikuwa ni muujiza wa kupendeza sana. Nadhani sisi tunatafuta miujiza katika viwete kutembea, lakini kunayo miujiza ya kupendeza miongoni mwetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because what happened is that just before, when the girl was left there, the boy called
Kwa sababu kile kilichofanyika ni kwamba yule msichana alipoachwa pale, yule kijana akapiga simu
and said that I cannot come because I have a terrible running stomach.
na akasema kwamba siwezi kuja kwa kuwa ninaendesha vibaya.
And it has started just a while ago.
Na imeanza tu muda mfupi uliopita.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Is that persistence or not persistence?
Je, huo ni uvumilivu au sio uvumilivu?
What if she did not make that final prayer?
Je, ingekuwa hangefanya lile ombi la mwisho,
Aseme, I've prayed all those weeks.
aseme, nimeomba kwa hayo majuma yote, Mungu ameruhusu ifanyike, wacha niachane nayo.
God has allowed it to happen. Let me just leave it. But she went home bitter and still crying to the Lord.
Lakini alirudi nyumbani akiwa na uchungu, akiwa anamlilia Mungu.
And now, that was the end of the relationship.
Na sasa hapo ndipo ilikuwa mwisho wa ule uhusiano.
The man never called again.
Yule mwanaume hakupiga simu tena.
Hallelujah.
Haleluya.
He never ever called again.
Kamwe katu hakuwahi kupiga simu tena.
And the girl now is married with two children. Is it two or three?
Na sasa yule binti ameolewa akiwa na watoto wawili au watatu kwa mume Mkristo.
To a Christian husband. Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Persistence is not for the strong.
Uvumilivu sio kwa wenye nguvu,
But when we persist in an issue, it creates strength
lakini tunapokuwa wavumilivu katika swala linatengeza au linaumba nguvu
in us, so it makes us strong.
ndani yetu. Kwa hivyo inatufanya kuwa wenye nguvu.
Let us finish with the book of Habakkuk.
Wacha tumalizie na kitabu cha Habakuk.
Habakkuk
Kitabu cha Habakuk 2.
2. That's one I think I'll also look for it. I read in English, then we read in Habakkuk.
Kitabu cha Habakuk.
So I want to encourage you, you blessed mama who is here. I want to encourage you, you youth who is here.
Kwa hivyo nataka nikuhimize wewe mama ulio hapa, wewe kijana uliye hapa,
You man who is here.
wewe mwanaume au mzee uliye hapa,
I don't know what you have been crying to God about.
sijui ni nini ambacho umekuwa ukimlilia Bwana kuhusiana nacho.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
You know, there are miracles that I always say, truly God,
Unajua kuna miujiza mingine kwa hakika ni Mungu.
you are building my own faith.
Unajenga imani yangu mimi mwenyewe.
The book of Habakkuk.
Kitabu cha Habakuki,
As I look for it, let me tell you the story, my own story.
ninapoitafuta wacha niwaambie hadithi yangu mimi mwenyewe.
We all know Faye, my daughter.
Sote tunamjua Fei binti yangu.
When Faith was sitting her class 8,
Wakati Faith alikuwa anafanya mtihani wake wa darasa la 8,
her performance throughout was not very good.
matokeo yake yote hayakuwa mazuri.
So I said, now this one, because she's in a good school,
Kwa hivyo nikasema sasa huyu kwa kuwa ako katika shule iliyo mzuri
and I've done tuition,
na nimemweka katika yale mafunzo ya ziada, nimefanya yote niwezayo,
I've done the best I could, but she still is not performing the way I would pray.
lakini bado matokeo yake hayakuji jinsi ambavyo ningeomba.
So I said, now this is God.
Kwa hivyo nikasema sasa hapa ni Mungu.
So I told God, please, Father, my only prayer for this child,
Kwa hivyo nikaambia Mungu, tafadhali Baba, ombi langu la pekee kwa mtoto huyu,
help her to get a good mark,
msaidie aweze kupata alama mzuri,
that I will not be struggling to look for a school for her.
ya kwamba sitang'ang'ana kumtafutia shule.
It was, and it's always painful for a parent.
Kila mara ni uchungu sana kwa mzazi.
You have a daughter or a son in school,
Una binti au mwana shuleni
and their performance is always down.
na matokeo yao kila mara yako chini.
It is discouraging because you feel you've done everything
Inavunja moyo kwa kuwa unahisi ya kwamba umefanya kila kitu na ungelipenda sana matokeo yao iwe bora.
and you'd want them to perform well. So I said, now God, I'm only going to hold on to your promises.
Kwa hivyo sasa nikasema, Mungu, nitaenda tu kuzishikilia tu ahadi zako,
That our children will never be the tail, it will always be the head.
ya kwamba watoto wetu kamwe hawatakuwa mikia bali watakuwa vichwa.
And because your promises are yes and amen in Christ Jesus,
Na kwa sababu ahadi zako ni kweli na amina ndani ya Kristo Yesu,
I am trusting you for faith to pass.
basi ninakuamini wewe kwa ajili ya Fei apite mtihani wake.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So I was seeing some people, Faith got 354.
Fei aliweza kupata alama ya 354.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So when I was seeing other parents sad
Kwa hivyo wakati nilikuwa naona wazazi wengine wakiwa wamehuzunika
that their children are, oh, they are getting 350, me, I am rejoicing because God has done it for me.
ya kwamba watoto hao wamepata alama, mimi ninafurahia kwa kuwa Mungu ameifanya kwa ajili yangu.
I for sure saw God working in faith.
Kwa hakika nilimwona Mungu
She had never.
akifanya kazi kwa Fei, kamwe hakuwahi.
Yes. In fact, there was even a time I was telling God, please just help her then to get 300.
Kuna wakati nilikuwa naambia tu Mungu basi msaidie ampate angalau alama 300.
Okay. Mungu msaidie basi apitishe tu 300, at least afike 310.
Basi umsaidie basi apitishe 300 apate 310.
I am telling you, I have never prayed for a child
Na waambieni ya ukweli ya kwamba kama sijawahi muombea mtoto apite mtihani yake jinsi niliweza kumwombea Faith.
to pass the way I prayed for Faith. And God, in his faithfulness.
Na Mungu katika uaminifu wake.
350 is for, sindio, the cutoff for national schools is 350. And that's what the girl got.
Alama 350 ndio alama ambazo zinahitajika kwa mtu kuingia katika ile shule ya kitaifa.
So I am encouraging you, Mama.
Kwa hivyo ninawatia moyo wa mama.
There are times you can also give up on your child.
Kuna wakati mwingine unaweza kukufa moyo kwa ajili ya watoto wako.
Hallelujah.
Haleluya.
The other day I was feeling down.
Wakati mwingine nilikuwa nahisi nikiwa nimevunjika moyo na nilikuwa nikiomba.
And I was praying. I was praying and I was saying, God,
Nilikuwa nikiomba, nilikuwa nasema Mungu,
there is just something I'm not understanding about Joy.
kuna kitu ambacho sielewi kuhusiana na Joy.
I feel as if there is something you need to tell me, to let me know.
Nahisi kana kwamba kuna kitu ambacho unapaswa kuniambia, unapaswa kunijulisha.
Because I pray for my children. I really cry for them.
Kwa sababu mimi huwaombea watoto wangu na huwa ninalia sana kwa ajili yao.
Because I'm afraid I may be born again and maybe they are not born again.
Kwa sababu ninahofia kwamba naweza kuwa nimeokoka na wao hawajaokoka.
And when you have these small, small children, it is okay.
Na wakati uko na hao watoto wakiwa wadogo ni sawa mpaka wafike hapa.
Mpaka wafike hapo. Then you start wondering, my God, are they even born again or they are just coming to church?
Sasa unaanza kufikiria na unasema wameokoka au wanakuja tu kanisani.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So in that situation, I was feeling, okay, God, I feel as if there's something I need to know about this girl.
Katika hali hiyo nilikuwa nahisi ya kwamba Mungu, kuna kitu ambacho nahisi nafaa nijue kuhusiana na msichana huyu.
So I prayed about it that morning.
Kwa hivyo nikaombea swala hilo asubuhi hiyo.
In fact, that whole week I was praying because I was feeling it.
Hata hivyo juma lote nilikuwa naombea jambo hilo kwa kuwa nilikuwa nalihisi.
And then one evening before we went to sleep, I specifically said, God,
Alafu jioni moja kabla tuende kupumzika, niliomba kimahususi kabisa, nikasema Mungu,
if there is anything you need to know You need me to know about Joy, allow me to know.
Ikiwa kuna jambo lolote ambalo unataka nijue kuhusiana na Joy, basi nisababishe nilijue.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And the following day, we were very, very busy because I had guests.
Na siku iliyofuatia tulikuwa na shughuli mingi kabisa kwa kuwa tulikuwa na wageni.
Hallelujah.
Haleluya.
And by evening,
Ilipofika masaa ya jioni, hapo Mungu yupo.
there is God. Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Me, I have tasted God.
Mimi nimemjaribu Mungu.
When I talk about persistence, it is because I know He does it if you persist.
Wakati nazungumzia uvumilivu, ni kwa sababu ninajua anaifanya ikiwa utakuwa na uvumilivu.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Lord God revealed whatever He wanted me to know.
Kwa hivyo Bwana Mungu Mwenyezi akanifunulia kile ambacho alitaka mimi nijue, na tukawa na mazungumzo ya moyo kwa moyo.
And we had a heart-to-heart talk. Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Have you found the book of Habakkuk?
Kitabu cha Habakuki.
Habakkuk. I said Habakkuk 2:3.
Kitabu cha Habakuki 2 mstari wake wa 3.
Maybe these are some of the books that we rarely read.
Hii ni baadhi ya vitabu ambavyo kwa mara mingi huwa hatuvisomi,
But I'm encouraging you to go and read it.
lakini nawahimiza kwamba mwende mvisome.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Because it is in this book of Habakkuk
Kwa sababu ni katika kitabu hichi cha Habakuki
that he is asking God why he's not understanding why the wicked prosper.
ambapo anauliza au haelewi kwa nini waovu wananawiri.
Na maybe even you people, you are always asking yourself, yani Bwana umetumikia Mungu.
Na hata pia nyinyi huenda mnaulizanga Mungu ya kwamba yani Bwana ni umemtumikia Bwana
Si tithe.
katika kutoa zaka, si kujitolea katika kanisa.
Si kujitolea kwa kanisa. There is nothing that you have not done for the Lord.
Hakuna kitu ambacho hujamfanyia Mungu,
Lakini hausongi maisha, kimaisha, okay, kifedha, kifedha hausongi.
lakini hausongi kifedha.
It's there. The answer, beautiful answer here in the book of Habakkuk.
Swali la kupendeza linapatikana katika hiki kitabu cha Habakuki.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So the book of Habakkuk, chapter 2, verse 3.
Kitabu cha Habakuki mlango wa 2 mstari wake wa 3, Biblia inasema,
The Bible says, for the revelation awaits an appointed time.
kwa kuwa ufunuo huu unasubiri wakati uliokubalika.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
It speaks of the end and will not prove false.
Unazungumzia mambo ya mwisho na kamwe hautakosea.
Though it linger, wait for it.
Iwapo utakawia, wewe usubiri.
It will certainly come and will not delay.
Kwa hakika utakuja na hautachelewa.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And I want to pick portions of that verse.
Nataka nichukue visehemu katika andiko hilo,
The parts that really blessed me.
sehemu ambayo kwa hakika ilinibariki.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Because the Bible talks about the revelation awaits an appointed time.
Kwa sababu Biblia inazungumzia ya kwamba ufunuo ambao unasubiria wakati uliokubalika.
Whatever it is that you have been trusting God about
Chochote ambacho umekuwa ukimtumainia Mungu kuhusiana nacho
is waiting an appointed time.
kunasubiria wakati uliokubalika.
That time has not yet reached.
Huo wakati bado haujafika.
Because here the Bible tells us
Kwa sababu hapa Biblia inatuambia
that though it lingers,
ya kwamba ingawaje
though it lingers, it will certainly come.
itachelewa, kwa hakika itakuja.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So I don't know what you prayed about
Kwa hivyo sijui kile ambacho umeombea kwa miaka au kwa masiku au kwa miezi,
for years, or maybe for days, or for months, because we can never really tell when God is going to answer.
kwa sababu kama hatuwezi sema au hatuwezi jua ile wakati Mungu ataenda kujibu.
Some prayers are very instant.
Maombi mengine hujibiwa papo hapo.
You may pray and by the next week God has answered.
Huenda ukaomba na juma lijalo Mungu amejibu.
But there are prayers that you imagine that it's as if God is not even hearing anymore.
Lakini kuna maombi mengine ambayo hata unaweza wazia kwamba Mungu hasikilizi tena.
And that is when we easily give up.
Na hapo basi ndipo mara mingi tunakata tamaa kwa rahisi.
That's when we lose our faith.
Hapo ndipo tunapoteza imani yetu.
That is where persistence stops.
Hapo ndipo uvumilivu unakoma.
But we are being told about that, the revelation of whatever you are praying about.
Lakini tunazungumzia na kwamba kuhusiana ufunuo wa kile ambacho tunaombea, ikiwa ni familia, ikiwa ni mtoto, ikiwa ni uponyaji,
If it is a family, if it is a child, if it is healing, breakthrough, financial breakthrough.
Upenyezo katika hali ya kifedha au uchumi,
It could also be an issue in your salvation
huenda pia ikawa ni swala katika wokovu wako ambalo umekuwa ukiliombea.
that you have been praying about. You know that you have this weakness.
Unajua kwamba una udhaifu huu.
Maybe you are one of these people that are easily sparked.
Huenda wewe ni baadhi ya wale watu ambao mnakasirishwa haraka, mnawashwa moto haraka, mnakasirishwa haraka,
Mnakasirishwa haraka. Or maybe it's gossip
au ni masengenyo
or unforgiveness.
au kutosamehe.
There could be something that you've actually been praying about for years. Unajua masengenyo ni dhambi, unaomba yaishe. Unaomba hata hiyo hasira iishe. But it's still there.
Lakini bado ingali pale.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
We are being told that it will be revealed at the appointed time.
Tunaambiwa ya kwamba itaenda kudhihirishwa kwa wakati uliokubalika.
Only do not give up.
Ikiwa tu hautakata tamaa.
Persist.
Uwe mvumilivu.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
I would want us to stand.
Ningelipenda tuweze kusimama.
We can stand.
Tunaweza kusimama.
And I want us to take some very good time
Na nataka tuchukue muda mzuri kabisa mbele za Bwana.
before the Lord. There is that issue that we've been praying about.
Kuna hilo swala ambalo umekuwa ukiliombea.
I would like us to present it to the Lord afresh.
Ningelipenda tuliwakilishe mbele za Bwana mara tena upya.
Maybe there is that issue that you even had given up about.
Huenda kuna hilo swala ambalo hata ulikuwa umekata tamaa kuhusiana nalo.
Maybe the salvation of your children,
Huenda wokovu wa watoto wako, wokovu wa mume wako, wokovu wa familia yako,
the salvation of your husband, the salvation of your family. Or maybe it's that financial breakthrough.
au huenda ni upenyezo katika uchumi.
You've been praying for a job.
Umekuwa ukiombea kazi,
You've been praying to settle down.
umekuwa ukiomba ili kwamba uweze kutulia, uingie katika familia.
You've been praying for healing.
Umekuwa ukiombea uponyaji.
There are many things that you've been praying about,
Kuna mambo mengi ambayo umekuwa ukiyaombea,
but there has not been an answer for long.
lakini hakuja kuwepo na jibu kwa muda mrefu.
Please take your time.
Tafadhali chukua muda wako, nenda mbele za Bwana.
Go before the Lord. We've heard about the blind Bartimaeus.
Tumesikia kuhusiana na Bartimayo aliye kipofu.
Even Hannah did not pray one time.
Hata Hana hakuomba mara moja tu.
Every time they went to offer the sacrifices,
Kila mara walipoenda kutoa dhabihu, Hana aliomba,
Hannah prayed. And God saw that persistence.
na Mungu akaona uvumilivu ule.
She did not give up until that particular day when she was blessed with a son.
Yeye hakukata tamaa hadi hiyo siku ambayo aliweza kubarikiwa na mwana.
So the same God that answered prayers then
Kwa hivyo ikiwa Mungu yule yule ambaye alijibu maombi nyakati zile, bado yeye ni Mungu yule yule ambaye tunamtumikia siku ya leo.
is still the same God that we are serving today. Just go before the Lord.
Nenda tu mbele za Bwana, muombe yeye, mimina moyo wako kwake, usikate tamaa.
Pray to Him. Pour out your heart to Him. Do not give up. Just talk to Him.
Nena au zungumza naye, yeye ni baba yako.
He is your Father. Maybe you're even now tired of taking drugs.
Huenda hata hivi sasa umechoka kutumia madawa za kulevya,
You have had blood pressure for years.
umekuwa na msukumo wa damu kwa miaka,
You have had ulcers for years.
umekuwa na vidonda vya tumbo kwa miaka, huenda ni ukimwi, lakini kila mara unatumia dawa.
Maybe it is HIV. But you are always on drugs. You're even tired of going to the hospitals.
Hata umechoka kuenda katika mahospitali, umechoka na hali hiyo.
You're tired of that condition. Present it to the Lord.
Iwakilishe mbele za Bwana,
Present it to the Lord.
iwakilishe kwa Bwana.
Maybe you have a marriage that is not working anymore.
Huenda una ndoa ambayo haiendelei vizuri tena.
You could even be living together, but you are not even friends anymore.
Huenda hata mnaishi pamoja lakini nyinyi sio marafiki tena.
Or maybe even you separated.
Au huenda hata mumetenganisha.
But the Lord God Almighty is a restorer.
Lakini Bwana Mungu mkuu mwenyezi ni Mungu anayeweza kurejesha.
He is a restorer.
Yeye ni mrejeshaji, anajibu maombi.
He answers prayers. Just pour out that issue before Him.
Mimina tu hilo swala mbele zake,
Pour out your challenges to Him.
mimina changamoto zako kwake.
Maybe it is your children, they're not performing well in school.
Huenda ni watoto wako, matokeo yao ya shule sio mazuri,
But we have seen that He can actually change the situation.
lakini tumeona kwa hakika anaweza badilisha hiyo hali.
Bring them before the Lord.
Zilete zote mbele za Bwana,
Bring your children before the Lord.
walete watoto wako mbele za Bwana, waombe.
Pray for them. Maybe they are not, they are rebellious as well.
Huenda wao ni waasi pia,
They do not even come to church or even care about church.
hata hawajakuja kanisani na wala hawajali kuhusiana na kanisa, hawajali kuhusiana na Mungu.
They don't care about God. But you also are aware there is a hell.
Lakini wewe pia unajua kwamba kunayo jehanamu,
And you also know that God does not rejoice in losing his children.
na unajua kwamba Mungu hafurahii anapopoteza watoto wake,
And because he has promised good to us,
na kwa sababu ameahidi mema kwetu,
present your children to God
basi wakilisha watoto wako kwa Mungu
that he can bring salvation into their lives.
ili kwamba alete wokovu maishani mwao.
You are there, you have been looking for a job for a long, long time.
Uko pale umekuwa ukitafuta kazi kwa muda mrefu, huenda unayo makaratasi, lakini hayo makaratasi ya kufuzu hayakusaidii.
Maybe you have papers, but the papers are not even helping you. We have a Father in heaven.
Tunaye Baba juu mbinguni, wakilisha swala hilo mbele zake.
Present that issue before him. Let us see him move in our lives.
Wacha tumuone akitenda kazi maishani mwetu, kwa sababu anaweza.
Because he is able. His name is able.
Jina lake ni muweza, anaweza kuifanya kwa ajili yetu chochote kile ambacho ndicho ambacho kimekusumbua kwa miaka,
He can actually do it for us. Whatever it is that has bothered you for years, please bring it before the Lord.
tafadhali ilete mbele za Bwana.
He has ears.
Anayo masikio,
He has ears.
anayo masikio, anaweza kusikia na anajibu,
He can hear. And he answers. He answers.
anajibu.
Just talk to him. Do not get tired.
Wewe zungumza tu naye wala usichoke, usichoke.
Do not get tired. You've carried that burden for too long.
Umebeba mzigo huo kwa muda mrefu, ni mzigo mzito katika bega lako.
It's too heavy on your shoulders. You're smiling, but within the heart there is a lot of sorrow.
Una tabasamu, lakini ndani ya moyo kuna huzuni tele,
There is a lot of sorrow.
kunazo huzuni nyingi.
So today is the day that you give up that sorrow
Kwa hivyo leo ndio siku ya kupeana hiyo huzuni
and receive the joy of salvation in your heart
na upokee furaha ya wokovu moyoni mwako
by presenting that issue to the Lord in prayer,
kwa kuwakilisha swala hilo kwa Bwana katika maombi,
that the Lord God can remove all the pain.
ya kwamba Bwana Mungu mkuu mwenyezi anaweza ondoa uchungu wote.
You have cried so much.
Umelia sana,
There have been a lot of tears that you've shed.
kuna machozi mengi sana ambayo umeyamwaga.
Ask the Lord to wipe those tears away.
Muulize Bwana aweze kupanguza machozi hayo siku ya leo.
Let him wipe your tears.
Wacha apanguze machozi yako.
He is our Father.
Yeye ni baba yetu.
We have a Father.
Tunaye baba, hatuwezi kupoteza tumaini
We cannot lose hope because we have the Almighty God.
kwa sababu tunaye Mungu mkuu mwenyezi.
We have the Almighty God.
Tunaye Mungu mkuu mwenyezi, na yeye ni mwaminifu,
And He is faithful. And whatever He has promised, He will actually deliver.
na chochote ambacho ameahidi kwa hakika ataweza kutimiliza, kwa sababu ingawaje inakawia, kwa hakika itakuja.
Because although it lingers, it will surely come. And ask Him that today can be the day that He actually shows Himself strong in your life.
Na umuulize ya kwamba siku ya leo iwe ndiyo siku ambayo atajidhihirisha kuwa mwenye nguvu katika maisha yako.
Just talk to Him.
Wewe zungumza tu naye, usichoke.
Do not get tired.
Kilio cha wanyonge. Baba, unatujua kwa majina yetu Jehova. Tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Nakuhitaji Jehova Mungu wa kweli. Jehova, tusaidie mchana wa leo, unajua kilio cha moyo wangu. Baba, wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwema Jehova, unatusikia Jehova. Wakati nakulilia Baba, unatusikia. Mungu wa kweli, tukumbuke Baba Jehova, Mungu wa amani, tusaidie. Nakulilia siku ya leo Jehova, najua sisi ni wadhaifu, tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Mara nyingi tumekutamani, oi, tukachoka katika maombi kwa sababu mambo yakawa magumu. Tulipoendelea kuomba Jehova, yanaendelea kuwa mazito Jehova, lakini leo tumekubali, hatutapunguza kuomba hata yakiwa mazito kiasi gani. Mungu wa mbinguni tusaidie. Wewe ni Mungu wa kubeba mizigo Jehova. Jehova Mungu wa mbinguni, tunakaribia msalaba wa Kalvari, tunakaribia msalaba wa Kalvari, mahali mizigo yetu inatosha, mahali mizigo yetu inatosha Jehova. Wacha mizigo tuitandike pa Kalvari katika jina la Yesu. Nakubali mizigo yetu mizito, tumechoka kuibeba Jehova. Mungu wa amani tusaidie, saidia, mizigo ni mizito Jehova. Kalvari, Kalvari tunaja Jehova, tunaitwika Kalvari mizigo yetu mizito. Mizigo ni mizito Jehova, usipotusaidia tutaangamia. Mungu wa amani, angalia jamii zetu, tumebeba mizigo mizito, watoto wetu wengine hawajaokoka Baba, wanasumbua. Mungu wangu, wasaidie watoto Jehova, tunabeba mizigo mizito Baba Mungu wa amani, wewe unasaidia wanyonge, saidia familia za Malindi, wengine wa mama hawajaokoka Jehova, wanasumbua wazee. Jehova Mungu wa amani, kumbuka hata wamama katika jamii zetu ambao hawajaokoka Baba, tunawaita kutoka kaskazini na kusini, kutoka magharibi na mashariki, Jehova, walete kwa nyumba yako takatifu, waokoe Baba Mungu wa majeshi, utuhurumie sisi familia za Malindi, tunakuhitaji Baba Mungu wa majeshi. Jehova Mungu wangu, angalia kuna wazee hawajaokoka, tumewalilia kwa muda mrefu Jehova, tumeomba na wachungaji, tumeomba na wenzetu Jehova, tumefunga na kuomba Jehova, lakini hawajaokoka Jehova. Mungu wa mbinguni tusikie tunapokulilia leo Jehova, umetusaidia, umetukumbusha Mungu wa majeshi, tuendelee Baba, tutaendelea Baba, tutaendelea, tutaendelea Jehova. Wazee waje kutoka kaskazini na kusini, oh Jehova, kutoka magharibi, kutoka mashariki, waje waokoke katika jina la Yesu. Baba Mungu wa ajabu, madhabahu tumekulilia wewe Jehova Mungu wa mbinguni, panua mipaka, panua mipaka, uongeze washirika Jehova, ongeza idadi ya wazee, ongeza idadi ya wamama, ongeza idadi ya vijana, ongeza idadi ya watoto Jehova. Wewe ni Mungu unaweza, Mungu unaweza Jehova. Mara nyingi tumetamani viti hivi vikaliwe Baba, tunaangalia viti hivi havijakaliwa Jehova, viti viko lakini havijakaliwa Jehova. Wewe ni Mungu wa ongezeko, Mungu wa ongezeko, Mungu wa ongezeko, Mungu wa ongezeko, tusikie leo. Mungu wa ongezeko, tusikie leo. Mungu wa ongezeko, tusikie leo. Panua madhabahu yako matakatifu, walete kutoka kaskazini, kusini na magharibi na mashariki, wakusanye kwa madhabahu yako matakatifu katika jina la Yesu. Ee Jehova Mungu wa mbinguni, magonjwa mengine ni sugu, wamesema haiponi. Lakini Mungu wewe ni mwema. Ni gonjwa gani hilo haliponi? Jehova Mungu wa mbinguni, tunakabidhi magonjwa yote kwa mikono yako mitakatifu. Magonjwa gani haya Sema kwamba haiwezi kuponywa, na Mungu wetu ni muumbaji. Baba, tunakuletea magonjwa sugu. Jehova, nyosha mkono wako wa rehema, uguse miili yetu iliyodhoofika na magonjwa sugu. Tuponye Baba Mungu wa majeshi, utuondoe mahali pabaya katika jina la Yesu. Mungu wangu, tunangojea watoto, ndoa zetu hazijapata watoto Jehova. Tumelia kwa muda mrefu, Mungu wa majeshi, wametuita tasa, wamemwita mume wangu tasa, wameniita mimi tasa. Jehova, nimekuja mbele zako kwa unyenyekevu. Wewe ni Mungu usikie kilio cha wajane, wewe ni Mungu usikie kilio cha tasa, wewe ni Mungu usikie kilio cha wayatima, wewe ni Mungu usikie kilio cha maskini. Ninakuomba Jehova Mungu wa mbinguni, oi oi oi, furaha kiasi gani cha mama aliyeitwa tasa, manake watoto wake watakuwa wengi kuliko wale wa mama waliokuwa na watoto, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwema, hakuna mwingine kama wewe. Unaweza, unaweza, unaweza Jehova, unaweza kufunika yatima umpatie wazazi, unaweza kufunika wajane, maanake wewe ni Baba na wewe ni Mungu na ni Bwana wa wajane. Ee Mungu wa mbinguni, ninabariki jina lako takatifu. Oh, uinuliwe milele Jehova, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu mwema, uliyeinuliwa juu, kimbilio la maisha, Mungu wa amani, Mungu unayetetea wanyonge, Mungu uliyeinuliwa, pokea sifa zote na utukufu. Wewe uliye juu, mamlaka yote ni yako, wewe dunia yote ni yako, mbingu na nchi. Baba, ni wewe mfalme, hushindwi na lolote, huna mpinzani, hautawahi fanyiwa kura. Umeketi katika kiti chako cha enzi milele na milele. Ee Jehova uinuliwe, Mungu wa amani uinuliwe, kimbilio la maisha. Pokea sifa zote na utukufu. Maanake unasikia kilio leo, kilio cha wajane na mayatima, unasikia kilio cha wamama na wazee, kilio cha vijana na watoto. Mungu wa amani uinuliwe. Angalia unapojibu, utukufu ni kwako Baba. Unapojibu, utukufu ni kwako Yesu. Unapojibu, utukufu ni kwako Baba. Unapojibu, utukufu ni kwako Yesu. Unapojibu, utukufu ni kwako Baba. Unapojibu, utukufu ni kwako Yesu. Unapojibu, utukufu ni kwako Baba. Unapojibu, utukufu ni kwako Yesu. Unapojibu Baba, utukufu ni kwako Yahweh. Unapojibu, utukufu ni kwako Yesu. Unapojibu Baba, utukufu ni kwako Yahweh. Unapojibu Baba, utukufu ni kwako Yahweh. Unapojibu Yesu, utukufu ni kwako Yahweh. Unapojibu Baba, utukufu ni kwako Yesu. Unapojibu Yahweh, utukufu ni kwako Baba. Unapojibu utukufu ni kwako Yesu. Yahweh, utukufu ni kwako Baba. Unapojibu utukufu ni kwako Yesu.
Jesus, you're faithful. You don't forsake the youth. May they not perish in sin. Do not forsake the teenagers in this church. May they not perish in sin. Father, may you heal homosexuality and every form of wicked sin. Remove it from the bodies of your children. May you heal them from the shame